Vijana wameaswa kutafuta kazi halali za kufanya na kuachana na matendo yatakayoweza kuyapelekea mahali pabaya. Wito huo umetolewa na wananchi wa Shehia Mpapa wakati wakizungumza na waandishi wa habari baada ya kutokea kwa tukio la wizi wa nyaya za umeme katika eneo la Umbuji.
Vijana tutafuteni kazi zinazofaa, hizi kazi nyingine hazitufai na si kazi. Huu ni uhalifu. Kwa hiyo uhalifu wowote ule haumweki mtu pahala pazuri. Kwa hiyo mimi ningeomba waache mara moja, watafute shughuli za kufanya, kwa sababu hii wanatia hasara watu wengi sana. Serikali wanaitia hasara, lakini hata jamii wanazitia hasara. Kwa hiyo wao wenyewe pia wanapata hasara, lakini hawajui. Kwa hiyo mimi ningewaomba waache kabisa, watafute swala linalofaa wafanye.
Jambo hili ukweli, kama viongozi wa wadi ya Bambi na jimbo la Uzini kwa ujumla, linatusikitisha sana, kwa sababu kipindi hichi tunachoendana nacho ni kipindi ambacho cha kaskazi kali. Kaskazi hii tunahitaji maji mengi sana ya matumizi ya wanadamu pia, lakini pia na wanyama. Lakini panapokuwa hapana umeme, basi maji hayo tunayakosa.
Vijana nawaambia kwamba ile si kazi ya kufanya, watafute kazi zilizokuwa zina manufaa kufanya. Kwanza ile wanacheza patapotea. Umeme ni umeme, hawawezi jua kubahatisha.
Wananchi hao wameitaka serikali kuwachukulia hatua kali wale wote waliofanya hujuma hiyo endapo watabainika.
Serikali mimi ningeshauri kama watawatambua wachukuliwe hatua zinazofaa kisheria, kwa sababu hichi kitendo ni cha uhalifu. Kwa hiyo watapowajibishwa hao na wengine watajifunza. Hawa wanaonunua biashara kama hizi nao, hawa wote nao ni wevi, kwa sababu mwizi anapata nguvu pale anapokuwa ana kile kitu akishakiiba ana pahala pa kwenda kukiuza. Sasa wewe unayemsaidia mwizi nawe ni mwizi. Kwa hiyo serikali ikiweza kuwajua wafanyabiashara kama hawa ambao wananunua vitu hivi na wana uhakika sasa huyu hana kiwanda cha waya wala hana vitu kama hivi. Sasa leo anakuletea kitu anakuambia anauza na wewe unanunua, basi na wewe pia ni mwizi. Kwa hiyo serikali nayo pia hawa nao iwachukulie hatua. Na ninaamini wakiweza kuwadhibiti hawa na hawa wevi watakuwa hawana nguvu ya kuiba, kwa sababu watakuwa hawana pa kuvipeleka.
Yoyote yule ambaye atapatikana kutokana na hujuma hizi, basi serikali simfumbie macho, huyu hana dhamana, awekwe ndani miaka yote iliyokuwepo, ili iwe funzo. Leo ashakata waya, kesho ataiba transfer. Serikali ichukue hatua za kisheria mara moja juu ya hawa watu, na sisi likibainika lolote tutafanya upelelezi yoyote, hatutamficha mtu, tutamtoa hadharani na tunataka achukuliwe hatua kikweli, hakuna msamaha.
Serikali wachukulie hatua kubwa sana na waifunze, na kila mtu ajue kama lile ni funzo limetolewa kwa ajili fulani.
Waombe serikali basi, wakikamatwa wahalifu hawa, iwe wachukuliwe adhabu kali, iwe fundisho kwao na kwa wengine wenye tabia kama hizi, kwa sababu wanazorotesha sana maendeleo ya serikali.
Hata hivyo, hawakuacha kuelezea athari walizopata kutokana na changamoto ya ukosefu wa umeme wakati wote huo.
Na tunaamka asubuhi hatuna maji sote, hapo tumeathirika sana. Vile vile tuna majuisi yetu kama ni wajasiriamali, umeme kwa ulivyokatika, juisi zetu zote zimeharibika. Alafu isitoshe watoto wamelalakiza, tushazoea taa, huna hata mshumaa usiku kama ule, watoto wamehangaika. Kwa kweli tumeathirika sana.
Kuna samaki wameharibika ndani ya mafriza. Mimi mmoja wapo nikiwa ni mchuuzi, nilikuwa nimeweka samaki wangu, nimewatoa saizi, nimewauza tena, nasubiri kesi tu kwa wateja wangu. Nilikuwa nimelaza samaki katika freezer na wasiwasi wa kuharibika. Kwa hiyo hii inakuwa ni hasara. Wanakuwa wanatuumiza sana, wanaotuumiza sisi, lakini wanatuumiza na wanaumiza na wananchi kwa pamoja. Sasa tatizo kama ile hasara inakuwa si peke yangu, hata kwa wale nilipouzia wale samaki nao pia nao kwao ni hasara. Ukina wengine wameweka majuisi yanaharibika, vitu vingi tu. Wafauna ambaye afanya biashara vioksi wanaweka vitu vyao, vyote vinahitaji baridi, vimeharibika. Sasa hii inakuwa ni tatizo, na hili tatizo linakuwa linaumiza watu wengi sana, halimuumizi mtu mmoja.
Maziwa tayari yameshakatika, yashaharibika. Kipindi hichi kidogo, ukizingatia sasa hivi ni joto.
Mbali na hayo, hawakuacha kulipongeza shirika la umeme ZECO wa hatua za haraka walizozichukua katika kurejesha huduma ya umeme kijijini hapo.
Ukweli tunawapongeza sana wenzetu wa ZECO, ijapokuwa kuna kasoro za hapa na pale, wakati mwingine huwa zinatokea, hizo haziachi, lakini pale wanapotimiza wajibu wao kwa haraka, basi tunakuwa tunawapongeza sana. Wakati mwingine inatokezea kukatika minazi, piga umeme usiku, lakini usiku huo huo wenzetu wale wanafika, tunawapongeza
Kwa upande wa shirika la umeme Zanzibar ZECO, mhandisi ugavi na usambazaji hakusita kuelezea hasara zilizopatikana kutokana na wizi huo, na hapa anatoa wito gani kwa wananchi.
Kikiasi fulani yametia hasara kubwa kwa serikali, sio kwa shirika tu, kwa sababu kiupande wa shirika waya ulioibiwa una thamani wa takriban 2,216,800. Lakini pia kuna upande mwingine wa shirika pia limepata hasara, kwa sababu kwa muda wote wa masaa takriban 18 wananchi hawana huduma ya umeme, ambapo pia ni jumla ya biashara ambayo inafanywa na shirika la umeme, inabidi moja kwa moja inakuwa hakuna uingiaji wa mapato wala uuzaji wa huduma hizo kwa maeneo hayo, ambapo pia na wananchi wamepata athari ya kuharibikiwa vitu vyao ambavyo walikuwa wamehifadhi kwa ajili ya kuvitumia kwa siku za baadaye. Kutokana na hali hiyo, tunawaomba wananchi wafahamu kwamba shirika la umeme ni shirika la serikali, ni letu sote. Tujitahidi tulilinde kwa pamoja kwenye waya, na kwa wakati huu tukiwakuta watu ambao hatuwaelewi kwenye laini kubwa za umeme, bora tutoe taarifa mapema kabla ya athari hawajaanza.
Wananchi wa Kijibwe Mtu, Bambi, Mpapa, Umbuji na baadhi ya maeneo ya Dunga walikosa huduma ya umeme kuanzia usiku wa kuamkia Jumanne tarehe 18 Januari 2022 kutokana na wizi wa nyaya za umeme aina ya shaba katika eneo la Umbuji. Huduma hiyo iliweza kurudi usiku wa Jumanne majira ya saa 4 za usiku baada ya kukamilika kwa matengenezo ya sehemu iliyoathiriwa. Hili ni tukio la tano kutokea la wizi wa nyaya aina ya shaba tokea kwanza mwaka huu 2022 katika maeneo matatu tofauti. Matukio mengine yaliyoripotiwa katika eneo la Kizimbani na Miwani.